Simba na si vinginevyo, na wao naamini wanaweza kufanya kikubwa hata zaidi ya hichi, ili mradi tu kuhakikisha kwamba klabu yetu ni bingwa kama ilivyo na inaendelea kuwa hivyo. Kwa naona siwezi nikasema mengi kwa sababu mengi ameshazungumza Haji Manara kama mkubwa wetu zaidi katika nyanja mbalimbali. Labda jambo jingine tu niwahamasishe kwamba mashabiki wenzangu tukate tiketi, tununue jezi, tuingie uwanjani tukashuhudie mechi. Mimi naamini kwamba ushindi ni wa kwetu.
Inshallah.
Kwa sina mengi zaidi ya kuendelea tofauti na hivyo nilivyozungumza, kwa sababu mengi ameshaongea msemaji wetu.
Haya, asanteni sana wanahabari. Bwana ameweka record kwa mapenzi yake na ametaka kuonyesha kwamba inawezekana. Zamani wale mliosoma vitabu vya kihistoria tulikuwa tunaambiwa watu wa zamani wana nguvu kweli, wanatoka Kigoma mpaka Bagamoyo kwa ajili ya kusafirishwa wale watumwa, wanatumia miezi mitatu. Sisi tulikuwa tunaambiwa, tunasoma vitabu. Leo kumbe kuna mtu anatumia siku 15. Zamani tulikuwa tunaambiwa miezi mitatu kutoka pwani ya Ujiji, bandari ya Ujiji ile pale Lake Tanganyika mpaka bandari ya Bagamoyo. Kuna vidume vimetumia siku 15. Barabara, tena barabara kwa barabara, sio shortcut. Au mnapita shortcut?
Hamna shortcut.
Ampiti ile mbugani.
Hakuna kitu kama hicho.
Sasa tunamshukuru sana, na kwa niaba ya uongozi wa Simba tunakupongeza sana, na mimi binafsi niseme kwamba hii ni sehemu ya hamasa. Hawa ndio timu yangu. Kwa hiyo lazima na mimi niunge mkono. Mzee, mimi nakupa mzigo. Wasija kuona bwana. Toka umekuja. Mimi msemaji mkubwa, mimi msemaji mtajiri. Wewe vipi? Kaulaki hapa ndugu yangu, utanunua hii, utanunulia koti. Jumamosi huwezi kuvaa jezi hivi, unapiga koti, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo kachukue koti, lazima upige jezi na koti.
Sawa.
Mimi sio msemaji wa timu ndogo mzee. Mimi nasemea Simba. Most paid spokesman duniani. Dadeki.